Lia.
Be mume wangu.
Ulikuwa kila siku mimi ukinibishia kwamba huyu mwanao ni mtulivu, lakini leo kwa macho yangu mimi mwenyewe nimemuona huyu hapo barabarani akiwa na mwanaume. Kwa nini wewe unanishusha mimi heshima yangu? Kwa nini mimi unaushusha utu wangu? Nini tatizo? Nini wewe? Mama vumilia, huyu mtoto nilikuambia mimi, lakini leo hadharani nimemuona mimi. Aha.
Warda mwanangu.
Be mama.
Anachozungumza baba yako kipo sahihi?
Ni kweli mama, lakini mimi mwanaume nampenda sana. Pia yuko tayari kunioa.
Unasemaje wewe? Umeona hayo? Yale ninayoyazungumza umeyaona hayo, Mama Warda?
Ndio mama.
Kibaya zaidi kinachoniumiza moyo wangu, yule mtoto wa kiume mimi namfahamu. Tena sio dini yangu mimi, ni dini tofauti. Hivi wewe Warda unasema mimi ndiye ananipenda, anataka kunioa. Sikiliza tena, unisikilize kwa makini. Kama kweli anakupenda, maana nitakuja kukuchinja pale hadharani kama anavyochinjwa mbuzi. Kama anakupenda kweli kutoka moyoni na wewe unampenda, naomba umwambie abadilishe dini. La sivyo, la sivyo, Mama Warda, tena hili naomba wote mnisikilize kwa makini. Wewe kuanzia muda huu ninaozungumza hapa, sitaki nikuone ukitoka nje wala sehemu nyingine yoyote. Sitaki nikuone ukitoka ndani ya nyumba hii. Nimemaliza.
Ha, baba. Sasa mimi sitakuwa kuku jamani.
Hiyo mimi sijui. Uwe ng'ombe, uwe kuku, sitaki kuona ukitoka.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Warda, umemsikia babako? Hutakiwi kutoka humu ndani. Utaletewa kila kitu. Na kama alivyosema baba, kama anakupenda kweli huyo kijana, abadilishe dini. Sisi tupo lazi uolewe. Lakini masharti yetu ni hayo. Umenielewa?
Inabidi umchallenge Fabi aje akuoe kama kweli anakupenda.
Sio wazo baya. Mwenyewe natamani kufanya hivyo. Lakini kumbuka wewe ni Mkristo, sijui hata itakuwaje.
Inabidi umshawishi abadili dini.
Sijui kama itakuwa rahisi hivyo. Ila acha nifanye hivyo. Maana kumkosa yeye kwenye maisha yangu sasa ni bure kabisa, nitajiona ni bure, sina chochote. Kwa nitapambania. Ingawa kwake ni ngumu sana. Kumbuka mimi ni mtoto wa shehe naye ni Mkristo. Sijui kama atakubali kusilimu, yani sijui.
Sawa. Nakuachia wewe hilo jukumu.
Sawa rafiki yangu, asante kwa kunishauri. Nakupendaga tu hapo rafiki yangu. Huwa unanitakiaga mema kila siku. Kwa tajitahidi.
Aya.
Fabi, baba yangu amefoka sana baada ya kutufuma pale. Na sio hata nifanyeje? Kwa sababu yeye alichokisema kwamba kama kwa unanipenda na unanihitaji, yeye anataka tu tuoane. Uje unioe, basi kila kitu kiende sawa.
Mimi Warda nimekuelewa vizuri sana. Na jambo la kukuoa sio jambo baya, mimi nipo tayari. Lakini sijui kama hili litakuwa sawa kwako. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Siwezi kubadili dini. Na wewe ni mtoto wa shehe, sijui kama unaweza kuja upande wangu. Kama unaweza kuja upande wangu, nipo tayari hata sasa hizi kukuoa.
Kuhusu kubadilisha dini, Hiyo sio shida kwangu. Mimi niko tayari kufanya chochote kile. Na kuhusu wazazi wangu, ila watajua wenyewe. Mimi naangalia furaha yangu tu.
Sawa, kama upo tayari ni sawa, lakini kama bado unajifikiria kwenye hilo, jifikirie mara mbili mbili. Kama hautaweza kubadili dini, basi tuachane tu, kila mtu afanye mambo yake. Lakini kama utaweza kubadili dini, basi tutakuwa pamoja milele.
Mimi hapo sina cha kufikiria. Kwa kifupi mimi niko tayari. Na niko tayari. Na hata wakiamua kunitenga ni sawa tu. Mimi nimelizia tu kuwa na wewe. Furaha yangu mimi ni kuwa na wewe tu. Kukupoteza wewe ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nakusikiliza Danajima.
Mdogo wangu Fatuma, mwanao Warda kafumaniwa na baba yake akiwa na mwanaume, halafu mwanaume mwenyewe ni Mkristo. Lakini baba aliizini kwamba amuoe, ila kwa sharti hili moja, yule mwanaume abadilishe dini aje kwetu asilimu, ndo amuoe Warda.
Jambo zuri sana dadangu. Unatambua maadili ya dini yetu, unaijua sheria ya dini yetu. Yule ni mwanao, aweza akakupinga kwa lolote. Kama kweli wamependana, inabidi yule mwanaume afate sheria
Na kingine, huyo mwanaume kapata bahati sana kukubaliwa kwamba amuoe binti yetu
sana.
Atashindwa yeye tu, maana sharti lake ni dogo sana, kubadilisha dini aje kwenye Uislamu, ndipo amuoe binti yangu.
Ni kweli kabisa. Mi naamini yule ni binti yako, hawezi akakupinga kwa lolote.
Na inavyoonekana wamependana sana. Warda mwenyewe hasikia ambiwi.
Jambo zuri sana, inabidi umshukuru Mungu kama mwanao amepata mtu sahihi kwenye maisha yake, kama wanapendana. Kikubwa huwa tunaangalia upendo, tuangalie kitu kingine. Unajua watu wawili wanapokutana nyoyo zao zikipatana huwa ni jambo la heri sana, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mi kama mimi nawapa baraka, lakini nawaombea hao vijana. Ni jambo zuri sana, maana nyoyo zao zimepatana kama kweli wamependana. Kilichopo ni kitu kidogo sana, kubadili dini sio shida. Kwa hiyo nafikiri dua zetu tu zinatakiwa kama wazazi.
Sawa, mimi nitaongea na Warda, aongee naye huyo mchumba wake. Akikubali, sisi hatuna neno, wala baba hana neno, maana alisharuhusu.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Unaenda wapi?
Baba, naenda hapo dukani mara moja.
Nilisemaje kuhusu wewe?
Lakini baba, mimi sichelewi, naenda ni hapo tu.
Nilisema usitoke ndani. Wewe unafanya unaenda nje kufanya nini? Toka, kwenda huko. Toka!
Lakini baba,
Toka kwenda ndani. Hebu kwenda ndani. Ndani wewe. Ala. Nazungumza mara mbili mara tatu.